Furaha moyoni, tabasamu usoni. Hii ni chaneli yako unayoipenda ya Kenyatta Market FM. Mie wako nahodha kiongozi Zuba, ama niite mwana mama Zubairi, nitaitika. Naamini we mzima hapo hapo ulipo. Naomba usibanduke, tulia tuli uweze kujua ni yapi yapo kwa siku ya leo. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Wana Kenyatta Market walielekeza malalamishi yao kwa ofisi kuu, ambapo ikiwa chini ya Bwana Moses Wenani, ya kwamba zile mitaro za kupitisha maji chafu katika milango yao zaidi ya maduka 20, mabati walikuwa wamewekewa hapo na wanakandarasi, yote yameinuka. Kwa hivyo walikuwa wanaomba ofisi kuu kuweza kuchukulia hatua kwa haraka kabla wateja wao waweze kutumbukia ndani ama kwa kukatwa.
Sisi kama wana Kenyatta Market tungeomba ofisi itutengenezee hii pathway yetu, watuwekee kabro badala ya hizi vitu. Tunataka kabro kama zile ziko pale ile njia ya pale chini. Hizo tunaona zitaharibika haraka na zitatusaidia.
Na ofisi kuu iliomba msamaha kwa wana biashara hao waliopeleka malalamishi yao katika ofisi na kuweza kuwaomba wape muda usiozidi mwezi mmoja. Tayari washapeleka shilingi 100,000 kwa kabro na yatakikana 250,000 ili wana kandarasi waje waweze kurekebisha hiyo mitaro yote na hawatarudia kuweka mabati tena.
Wana Kenyatta Market, malalamishi yenu tuliyapokea kwamba drainage ambayo iko katikati ya soko inasumbua sana wateja wenu, na tunawaomba sana wafanyabiashara mtupe muda kidogo, kwa sababu kama kamati tumechukulia hilo jambo kwa uzito sana na tumeanza kulishughulikia, kwa sababu vile tunaongea sasa hivi tungependa kuambia kwamba hiyo drainage itatugharimu karibu 250,000 shillings. Vile tunaongea sasa hivi, wafadhili tumejaribu tukapata karibu 100,000 ambayo tumeiweka hapo kama deposit, watengeneze concrete slabs za kukava hiyo drainage. So kwa muda wa wiki 2 ama kama imezidi sana 3, mtaona mabadiliko makubwa sana kwa hiyo drainage. Kwa hivyo tunawaomba muwe wavumilivu kidogo. Kama kamati tunashughulika kuensure kwamba at least wafanyabiashara wako kwa mazingira mema. Kwa hivyo tunawaomba mtupe muda kidogo, kila kitu itakuwa swafi. Asanteni.
Tukiendelea na habari zetu, nilikuwa nimewatangazia hapo awali ya kwamba huu mwezi wa 4 tarehe 12 Jumamosi, ambapo ni hii wiki tumo, kutakuwa na record store hapa ikiwa chini ya Bwana Jimmy. Yujulikana sana kwa mambo ya music, yeye ni star sana. Kwa hivyo amewalika wageni kutoka sehemu mbalimbali na nyote wana Kenyatta Market mnakaribishwa.
My name is Jimmy Rogami. Let's go see where the action will be.
This year it's entry by donation.
Buy one, get one free.
So we are excited to work with 244 Brewing Company for the first time.
See you on the 12th of April.
Hao ni star wenzake na watakuwa wenye kuja kuona Kenyatta Market ikoje, na hii ndio mojawapo ya kuweza kuimarisha biashara zenu za wana Kenyatta Market na soko yenu kuweza kukua na kuweza kupeleka matawi zaidi. Kwa hivyo usitie hofu ukiwaona, nyote mwakaribishwa.
Hayawi hayawi huwa mbio ya mgambo ikilia kuna jambo. Dada, una yapi? Hebu tujuvye.
Kwa majina mie wenu Gladys Mwende, ninayo mazuri nimewabebea kibao. Tegeni sikio niwategue. Huu mwaka mwezi wa 5 tarehe 3 nawaalika nyote, kwani msipitwe. Kutakuwa na shamra shamra za kusalimia wazazi wangu nyumbani. Je, wajua ni wapi? Ni Ukambani, Kitui County, Pitini Kilamba Village. Kujitokeza kwenu kutanipa furaha isiyo na kifani. Tafadhali itikieni wito wangu. Nawapenda wote.
Ehe, kutakuwa na vyakula tofauti tofauti, mapochopocho. Sio nyama ya ng'ombe, si ya kuku, sio muthokoi, sio isio na vyakula vingine vyao vya kitamaduni. Usiachwe nyuma, pia wewe ungana nao uweze kusherehekea pamoja. Hata mie nafunga mkanda kuelekea huko moja kwa moja.
Hapo ndipo tunapofikia kikomo chetu kwa siku ya leo, na nashukuru sana kwa kunipa muda wako ambapo hujabanduka hapo tangia nianze hadi sasa hivi mpaka kiti chako kimepata joto. Nashukuru sana, na mie nakuombea popote kuna ugumu kwako, Mwenyezi Mungu akufanyie pesi. Wagonjwa tunawaombea, Mwenyezi Mungu awape shufaa. Kama kuna maradhi kwenye nyumba yako, Mwenyezi Mungu aweze kufanyia pesi, ayaondoe. Mie wako Kiongozi Zuba ama mwana mama Zubair, yote ni yangu, niite nitaitika. Popote nimekosea nisamehe. Shukran.